Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration bwana. Hapa chini nina ramani mbili hapa. Nina faili za ramani mbili. Umeona bwana, faili la kwanza ni hili hapa ambayo ni apartment, na faili la pili ni hili hapa ambayo ni hii ni fence. Nadhani nilieleza hapo awali, kwa wadau wanaonifuatilia nadhani wanaelewa vizuri. Nilisema tuna project Bagamoyo ya ujenzi wa fence pamoja na apartment zake, na tumeanza rasmi. Tulianza Jumatatu, tumechimba msingi. Unaona bwana eh? Jumatatu tumechimba msingi na msingi yote, msingi ya fence kama ambavyo unavyoona ambayo ni hii hapa, pamoja na msingi wa hizi apartment mbili, na zenyewe zishakuwa tayari kwenye swala zima la kutaka kuanza kujengwa, na hii moja tushaanza nayo. Sasa kwa faida ya watazamaji wangu hapa ama wafuatiliaji wa Mr House, ningependa niwaonyeshe. Kwanza nianze na mchoro wa fence. Watu wengi wamekuwa wakidharau fence, yani mtu anachukulia fence ni kitu ambacho anaweza tu akamuita fundi na akakijenga jenga tu pasipokuwa na ramani, lakini kuna makosa makubwa sana ukijenga fence pasipokuwa na ramani. Umeona bwana, kwa sababu ramani ndio kila kitu. Ramani inaipa image ya kitu ambacho unachoenda kukifanya. Kwa mfano, hii ndo fence yetu hapa, na before ya kuchora huu mchoro nilikuja hapa nikafanya vipimo, kwa maana nimekuja kusurvey ndo nikapata hiki kitu ambacho nachokiona, nikapata ukubwa wa kiwanja, mwenyewe akanitumia sample picha tu ya fence yake ambavyo anavyotakiwa iwe. Mwisho wa siku na mimi nikamdesignia vile vile ambavyo yeye anavyotaka, na mwisho wa siku tuka design fence ambayo picha zake ndo hizi hapa. Unaona mambo hayo? Hizi ndo picha zake. Na mwisho wa siku tuna hii picha ya juu kabisa ambayo inaonyesha eneo lote kwamba hapa kutakuwa na apartment ya kwanza na hapa kuna apartment ya pili, ambayo ya kwanza ndogo ni hii hapa ambayo kwa sasa hivi ndio tunaendelea nayo. Ya pili ni hii huko ambayo hatujaanza kuigusa. Unaona bwana, kwa michoro yote ni hii hapa. Sasa tukiachana na hii, hii ni sehemu ya geti, kwa maana show ya geti na nini kwa kama hivi. Sasa tukiachana na hii kwenye faili hii ya nyumba, kwa maana hizi apartment, ziko apartment mbili. Sasa nataka niende nikuonyeshe apartment zetu, sifa zake ndani zina nini na nini. Faida ya kuchora ramani, kitu cha kwanza kabisa ambacho utakipata kwenye mchoro ni kwamba utakuwa na access ya kwenda kuombea kibali cha ujenzi, kitu ambacho kwa sasa hivi wajenzi wengi nadhani watakuwa wananielewa. Serikali hauwezi kujenga pasipokuwa na ramani, kwa sababu ramani ndio itakayokupa muongozo wa wewe kupata kibali cha ujenzi. Na ukishapata ramani kama hivi, kunatakiwa kuna kitu kama hiki hapa. Umeona, huu ni muhuri wangu kabisa, muhuri wa engineer ambao unagongewa, ndio wao wanaweza kwenda kukupa kibali cha ujenzi. Kwa hiyo unaambatanisha mchoro faili kama hii hard copy, alafu na kugongea muhuri hivi, unakuwa unaenda kuchora kupata kibali cha ujenzi. Sasa hizi ndio apartment zetu na huu ndio muonekano wake ambao zitakavyokuwa kwenye hii compound yetu. Umeona bwana eh? Kuna hii hapa alafu kuna hii hapa. Sifa zake za ndani, kabla sijaenda kwenye michoro ya picha, kuna sifa zake za ndani. Mfano, ngoja twende kwenye michoro kabisa kwa maana ya floor plan. Hii ndio namna ambavyo eneo letu lilivyo, na hii ndio floor plan yetu kuanzia kwenye fence yetu mpaka kwenye hizi nyumba mbili. Na katika hizi nyumba mbili, nyumba ndogo ambayo ndio hii hapa tumeanza nayo, yenyewe ina vyumba viwili vya kulala na vyumba vyote vina choo ndani. Yani kuna ukiingia hapa maana yake ni sehemu ya sitting room, alafu ukija huku unakuja kwenye sehemu ya vyumbani ambapo hapa kuna chumba na choo na hapa kuna chumba na choo. Hii ni sehemu ya jiko. Alafu kuna mlango wa kutokea uani ambao ni huu hapa. Na hii ya huku yenyewe ina hizi ni nyumba mbili tofauti, yani ni nyumba ambazo ya chumba kimoja chumba kimoja. Kwa maana hapa hii kuna sehemu ya sitting room ukiingia hapa kuna open kitchen, alafu huku kuna public toilet ambayo ni hii huku, hapa kuna chumba cha kulala. Na hii hapa nao ni the same vile vile, ukiingia hapa ni sitting room, open kitchen, public toilet na hapa kuna chumba cha kulala. Na kuna mdau anaweza akaniuliza kwamba hizi apartment zimechukua ukubwa gani, yani eneo lina ukubwa gani? Hili eneo la huyu dada lina mita 19 kwa mita 20, na upande wa huku lina mita 20, huku lina mita 15. Kwa maana upande wa mbele ni mdogo, nyuma ni pakubwa, pana mita 19, ubavuni na ubavuni huku ubavu wa huku ni mrefu, kuna mita 22, huku kuna mita 20. Kwa hiyo inapishana takriban huku mita 2, huku kunapishana takriban mita 4. Kwa hiyo hii ndio sehemu ambayo Sisi tuna deal nayo. Tukija kwenye michoro yetu ya picha, namna ambavyo apartment zetu zitaonekana, muonekano wake ni hivi. Kwa maana ni apartment, ni nyumba za hidden ambazo paa lake kama kawaida napendaga limwage nyuma, na mara nyingi nawashauri wateja zangu kwa ajili ya kuondoa kero za nyumba kuvuja. Kwa hiyo maji yatakuwa yanamwaga nyuma, vitu kama hivyo. Kwa sasa hivi tupo site kabisa na tushaanza mchakato. Unaona bwana, eh? Kwa hiyo soon mkataba ni miezi miwili. Najua ndani ya miezi miwili tutakuwa tushamaliza hii contract na tutakuwa tunafanya mambo mengine kama kupaua, finishing na vitu vingine. Lakini kwa sasa hivi tumeshachimba kuanzia Jumatatu mpaka leo Alhamis. Tuna Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis, siku ya nne leo. Tumemaliza kuchimba msingi na tumeshaanza kujenga kijumba chetu hiki cha vyumba viwili ambacho huyu dada mwenyewe pia hayupo Bongo. Mwenyewe bwana huyu yuko mbele. Mwenyewe yuko Ulaya kabisa. Kwa hiyo hapa yuko dada yake ambaye yeye ndo anasimamia hili jambo. Unaona bwana, anatununulia material na nini, sisi tumelipwa tu labor charge. Kwa hiyo mwisho wa siku yeye mwenyewe hayupo, ila aliniona kama hivi mtandaoni. Kwa hiyo tukaingia tukafanya mawasiliano, nikaja kusurvey, tukaingia mkataba na mwisho wa siku tunafanya jambo lake kama ambavyo tulivyokubaliana. Kwa hiyo nawaomba wadau wangu, kwa mdau ambaye unatamani kufanya ujenzi, unatamani kucholewa ramani, unatamani kufanyiwa BOQ na Mr House, umeona bwana eh? Mipango ndo kama hivyo ambavyo unavyoiona. Sisi hatuna kazi za kesho kesho. Mwisho wa siku hapa nikija kuwapostia, nadhani leo ni Alhamis, nitarudi tena Alhamisi ijayo nitawapostia muone wapi ambapo tumefikia. Nitakuwa na posti kila baada ya wiki, nitakuwa nakupa update ya hiki ambacho tunachoendelea nacho hapa mjini Bagamoyo. Naitwa Mr House Decoration, mdau wangu. Don't forget to subscribe.